Karibu sana mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Uko nami mfanyabiashara wako Tadei Tesha. Baadhi ya wafanyabiashara jijini Dodoma wamesema kuwa ukosefu wa elimu juu ya namna ya kuweka malengo ya biashara ni moja ya sababu inayopelekea baadhi yao kushindwa kunufaika na fursa za mikopo zinazotolewa na hatimaye kufilisiwa biashara zao. Taswira ya Habari imefanya mahojiano na baadhi ya wafanyabiashara jijini Dodoma kujua nini sababu inayopelekea baadhi ya wafanyabiashara hao kushindwa kunufaika na fursa za mikopo, ambapo wamesema baadhi yao wanashindwa kuweka malengo katika biashara zao ikiwa nini pamoja na uchache wa elimu.
Kuna yule mfanyabiashara ambaye anafanya biashara na kuna mwingine ambaye anahitaji kuanza biashara. Umeona eh? Sasa yule anayehitaji kuanza biashara akisikia kuna mikopo ambayo inatolewa na benki, kwa maana naye anahitaji kwenda kuchukua, ile elimu ya biashara hana. Kwa hiyo kinachofuatia, endapo atakapochukua ule mkopo na kuanzisha ile biashara, kwa sababu hana elimu nayo, umeona eh? Mwisho wa siku ina maana namna ya kurejesha ile mkopo inashindikana kwa sababu ile.
Bwana, kwa sisi wafanya biashara huwa saa nyingine hatuna ile elimu ambayo tunaona tumeenda shule, huwa tunakurupukaga. Anapokuja mtu akisema ana mkopo wake, sisi tunachoangalia tu ni mkopo shilingi ngapi na unaweza kurudisha shilingi ngapi, lakini elimu ya kujua ile labda mchangano wa ile biashara na kufanya na ile mkopo na kukopa huwa hatujajuaga sisi. Na sasa inakuwa shida sababu tupate elimu. Kwa kwanza anatupa elimu ili hizi ya kufanya kuchukua ile mkopo na jinsi ya kufanya biashara tukiweza.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa benki ya PBZ iliyopo jijini Dodoma anasema kuwa ni ili mfanyabiashara aweze kunufaika na fursa za mikopo ni vyema akawa na elimu ya kutosha juu ya suala hilo, ikiwa ni pamoja na kufahamu anachukua mkopo kwa ajili ya malengo gani.
Mfanya biashara kabla hajachukua mkopo, kuna mambo ya msingi ambayo anatakana ayajue. Katika mambo hayo ya msingi, jambo la mwanzo kwanza, mfanya biashara anatakana ajiulize kwa nini anachukua mkopo. Maanake awe na sababu kwa nini anachukua mkopo yeye kama mfanya biashara. Kwa sababu mtu hatakiwi kuchukua mkopo kwa sababu tu labda pengine kasikia benki inatoa mikopo, au hatakiwi kuchukua mkopo kwa sababu tu kajiona labda ana mali ya kuweka kama ni security ya mkopo wake. Anatakana awe na reason ya msingi ya kibiashara ya kufanya yeye afanye achukue mkopo. Na sababu za msingi za kumfanya mfanya biashara achukue mkopo, moja ni kwamba awe ameamua kukuza ile biashara yake. Yaani hatakiwi mtu kukopa kwa ajili ya kwamba anaenda kuanza biashara. Mtu atakana akope kwa ajili ya kuendeleza biashara. Maanake amefanya biashara, ameanza ona anakwenda vizuri, kwa sasa anataka aendeleze.
Aidha, amesema taasisi za fedha zina wajibu mkubwa katika suala la kutoa elimu kwa jamii juu ya suala hilo kwa wafanyabiashara ili waweze kukuza biashara zao. Na
Dodoma TV tunasema asante.